Kupitia kipindi cha Nick Cannon ambaye tunafahamu ni moja kati ya watangazaji wazuri sana lakini pia ni waigizaji. So alizungumza kwenye kipindi chake cha Daily Cannon Show na kusema kwamba kitu ambacho anashangazwa sana kutokea kwa rapa Nicki Minaj ni mume wake ambaye ni Kenneth Petty, ambaye tunafahamu ni jamaa ambaye yuko kawaida sana, ni mshikaji ambao watu wengi wa kutegemea kama anaweza kapata mtoto na Nicki Minaj, na Nicki Minaj pia akamfanya baba wa mtoto wake lakini pia mume wake. So Nick Cannon yeye ameeleza kwamba kwa mambo ambayo anayafanya Kenneth Petty anamshushia brand Nicki Minaj kwa sababu amekuwa akifanya matukio ya ajabu sana. Kumbuka kwamba Kenneth aliweza kufungwa kwa tukio la kufanya ubakaji miaka ya nyuma, lakini pia ni siku chache tu ameweza kuachiwa kutoka gerezani, lakini amerudi na kuja kuanza kumtishia kumtoa uhai rapper Offset, na ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanasema huyu jamaa ana shida gani? By the way, ukimwangalia ni mtu ambaye ana roll na mageng ya wahuni, amina, anatembea na watu ambao ni low life huko mitaani, na anaonekana kama vile ni mtu ambaye anajishirikisha ama anafanya biashara ambazo sio nzuri mitaani. So Nick Cannon ametoa tu comment yake kusema kwamba anahisi Nicki Minaj alifanya chaguo ambalo sio sahihi kabisa kuwa na mshikaji kama huyo hapa, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Kenneth anamshushia brand Nicki Minaj kwa mambo ambayo anayafanya. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo, na ulikuwa unatamani labda kumuona Nicki Minaj akiwa na mwanaume gani ambaye wewe ulikuwa ni best couple yako by the way, watu kama kina Lil Wayne, kina Drake. Wewe kwa upande wako ni nani ambaye ulikuwa unatamani kumuona Nicki Minaj akiwa ana roll naye mpaka siku ya leo? Mimi naitwa Lil CK Papi, wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hizi zako ni follow.